Kaimu mkuu wa wilaya ya Korogwe ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Lushoto, Mheshimiwa Kalist Lazaro, leo tarehe 18 mwezi wa 5 2022 amekabidhi pikipiki 12 kwa vikundi 4 vilivyopo katika halmashauri ya wilaya ya Korogwe mkoani Tanga. Akimpongeza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Korogwe ndugu Khalfan Hashim, Mheshimiwa Kalist amesema.
Nimetokea kule makao makuu ya halmashauri, nimeshakabidhi pikipiki 9, hapa nimekuta 3, jumla zinafika 12. Kwanza niwapongeze halmashauri ya Korogwe vijijini kwa kutii agizo la serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya awamu ya 6 ya Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ametuagiza tena sasa hivi imetungiwa na sheria kwamba fedha hizi ziendelee kutolewa kwa lazima, sio hiari na bila riba. Kwa hiyo niwapongeze mkurugenzi kwa kutii. Nimesoma hapa kwamba mnatarajia kutoa asilimia milioni 135 na mpaka mwezi Machi mmeshafikia asilimia ya pesa mlizotoa ni asilimia 100. Hongereni sana kwamba mmetii maagizo ya serikali, maelekezo ya sheria, vile vile mmetii utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyoelekeza asilimia 10 tolewe kwa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo leo tunashuhudia moja asilimia 4 kwa ajili ya vijana. Hongereni sana.
Naye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe amesema.
Leo hii tumewakabidhi vijana kikundi cha bodaboda, tumewakabidhi bodaboda 12 ikiwa ni sehemu ya 10% ya mapato ya ndani ambayo ipo kwa kisheria. Tunatakiwa tuwape kwenye vikundi vya vijana, wanawake pamoja na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo leo tumetekeleza takwa la kisheria, na niwaombe tu vijana ambao wamekabidhiwa hivi vyombo waweze kuvitumia vizuri, lakini pia cha msingi kabisa ambacho wanapaswa kuzingatia ni kurejesha hizi pesa ambazo wameazimwa, ili wanaporejesha tunawakopesha vijana wengine ili tuweze kuwakava wananchi wengi zaidi na vijana wengi zaidi. Na nitoe rai pia kwa vijana wengine ambao hawakupata awamu hii, basi wajiorganize kwenye vikundi mbalimbali ili waweze kuomba hii mikopo, kwa sababu fedha zipo na zinawasubiri wao.
Nikiwa kama diwani wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe, katika 10% ya mikopo ya mfuko wa kuinua kiuchumi vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, tumefanikiwa kukopesha vikundi 4 vya vijana ambavyo vimepata pikipiki 12 ambazo zina thamani ya fedha taslimu milioni 27 na laki sita. Vikundi hivyo ni Mashewa, Kalalani, Hale na Mswaha. Tunaamini kabisa kwa mkopo huo wa vyombo vya usafiri ni kwamba vijana wetu watakwenda kuinuka kiuchumi, lakini matarajio yetu kwamba watakuwa na maisha bora kama vile tulivyokusudia halmashauri yetu ya wilaya kuhakikisha kwamba tunawainua vijana kiuchumi, lakini pia wanawake na watu wenye ulemavu.
Wakishukuru serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, vijana hao waliobahatika kupata fursa hiyo ya mikopo ya pikipiki walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Ayubu Salimu Mwe, ni mweka hazina kwenye kikundi chetu hiki cha bodaboda. Naishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ikishirikiana na jopo zima la maafisa wa maendeleo wa wilaya yetu hii ya Korogwe kwa kutukwamua kutupa mkopo huu wa pikipiki. Mimi binafsi nimeendesha baiskeli zaidi ya miaka 10 mpaka leo kufikia leo kupewa hii pikipiki. Kwa hiyo nashukuru sana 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 sana, na muwe na moyo huo huo.
Kwa majina naitwa Msafiri Hussein Mswaki, ni mwenyekiti wa bodaboda Mashewa Group. Kwa kweli tunaishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ikishirikiana na jopo zima la halmashauri ya wilaya Korogwe, hususan ofisi ya mkurugenzi, kwa kuweza kutukwamua si vijana kutupatia mkopo huu wa pikipiki. Kwa upande mmoja au mwingine tulikuwa tumeteseka sana kwa muda mrefu, lakini ukweli serikali ya Mama Samia imeona hili na imeamua itukwamue na kuanza kutukopesha pikipiki hizi. Niwashauri tu vijana wenzangu ambao wamepata bahati ya kupata hizi pikipiki, basi tuende tukafanye kazi tuweze kurejesha kwa wakati, ili ikiwezekana na wenzetu wengine ambao pia wanahitaji mkopo huu waweze kuupata.
Majina naitwa Bakari Peter Mandike, ni kijana wa Hale, kata ya Hale. Najishughulisha na masuala ya dansi.
Hapo nyuma tukaona kwamba biashara ya dansa pia nayo ni wakati ambao ina msimu. Kwa hiyo tutajikwamua vipi kimafanikio yetu sisi kama madansa? Tukaenda kwenye ofisi za kata yetu, tukapata taratibu ambazo tunaweza tukapata mkopo na kujiendeleza kwenye biashara zetu. Tukasema kwa nini tusifanye biashara ya bodaboda? Tukafanya michakato yote ili tupate hizo bodaboda na tunashukuru leo tumezipata.
Naam, nikiripoti kutoka hapa kata ya Hale iliyopo wilayani Korogwe mkoani Tanga. Mimi ni Zena Nasoro wa Amashi TV.